Conflict and difficulties in neighboring countries.
Pia ninayo furaha kuwa katika eneo hili ambalo wakimbizi na wenyeji wanakutana, na hii inaonyesha kwamba Tanzania wanaendelea kuwa wakarimu katika kuwakaribisha watu waliokimbia kutoka nchi jirani.
I am coming from Dar es Salaam, where I met the president of Tanzania.
Nimetoka Dar es Salaam ambako nimekutana na rais wa Tanzania,
And I'm glad that he confirmed that Tanzania will continue to be a hospitable country for people that face difficulties in their countries.
na nimefurahi kwa sababu ametuhakikishia kwamba Tanzania itaendelea kuwakaribisha watu waliokimbia matatizo kutoka katika nchi zao.
And I think that we should be grateful for Tanzania for this hospitality that has lasted in some cases for many years.
Pia ningependa muweze kushukuru Tanzania kwa kuendelea kuwa nanyi kwa miaka mingi.
Have listened to the speech of the district commissioner, and I am well aware of the many difficulties that refugees and the host community are facing.
Nimeongea na yule wanaohusika na wamesema ya kwamba kweli kuna changamoto na matatizo mengi, na tumekubaliana ya kwamba tutakwenda kuongea na kuona namna ya kuweza kutatua hizi changamoto.
And although I am only staying here today until tomorrow, I can assure you that I will listen very carefully to what you have to share with me. And of course, my colleagues are here, live here with you, and they report to me regularly about these problems.
Pamoja na kwamba nitakuwepo hapa leo na kesho, lakini nitasikiliza kwa umakini kabisa kila changamoto, na pamoja na kwamba niko mbali, lakini wenzangu wako hapa watawasikiliza, na pia kwa sababu tunawasiliana mara kwa mara, watanipa taarifa na tutajua jinsi ya kutatua. Jana tulipokutana na Rais wa Tanzania na wajumbe wa serikali ya Tanzania, tulikubaliana kuhusu baadhi ya mambo.
We have agreed that we need to mobilize more international support for refugees and the host community.
Tumekubaliana tuendelee kuhamasisha kupata misaada zaidi ya kimataifa kwa ajili ya wakimbizi na mazingira ama wenyeji wanaowazunguka.
We have agreed that there are some areas that are a priority. The district commissioner mentioned the environment, the cutting of the wood, and the provision of alternative sources of energy. We will work on that with more speed and urgency.
Tumekubaliana kuhusu baadhi ya mambo kama alivyosema mkuu wa wilaya, na mojawapo ikiwa kuhusu ukataji wa miti na mambo mengine, na tumekubaliana ya kwamba tutashughulikia hilo pia kwa kasi ya hali ya juu.
Without forgetting, of course, the services provided to the refugees and sometimes also to the host community, they need to improve, including more children should be able to go to school.
Pia kuangalia na baadhi ya mambo kwa wale wakimbizi na hata wale wenyeji wanaozunguka maeneo haya, kwamba watoto wengi pia watapaswa waende shule,
And for those refugees who decide voluntarily by themselves that they wish to go back to their countries, we will of course continue to provide support for this purpose.
na pia wale wakimbizi wote ambao wataamua kwa hiari kwamba wanataka kurudi katika nchi zao, tutaendelea pia kushughulikia hilo na kuwezesha hilo.